Bana, mambo ni mazito kwelikweli. Mechi tano za kocha Ramovic, vipi wananchi mnazionaje? Vipi kiwango chake kinaridhisha? Mechi ya mwisho amepata ushindi mzuri wa mabao 3-2 dhidi ya Mashujaa bwana. Mchezo ulikuwa ni wa kuvutia kwelikweli, lakini mengi yanazungumzwa. Watu wanaona kama Yanga imesharejea kwenye ile kasi, nguvu na spidi. Mambo yakoje kwa wachambuzi, wanazungumza nini? Tumeona tuje tubishe hodi hapa kwa Dominic Salamba ili aje kutuambia kile ambacho yeye anakiona na nini hasa ambacho tarajie kwa Yanga hii. Vipi pia kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, kiwango chake, ana nafasi pia kutoa kiatu cha dhahabu ama amechelewa sana kwa sababu kuna watu wamemtangulia? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uweze kupata vitu bora kweli kweli hapa hapa tukiwa naye Dominic Salamba. Mambo vipi bro?
Amini kwa vizuri.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, uzima upo, afya inaendelea kuimarika, tuko vizuri.
Ndio. Bwana, tulishuhudia Yanga kwenye michezo mitano, kwa maana ya kwamba toka afike Ramovic ameiongoza Yanga kwenye michezo mitano, michezo mitatu ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo miwili ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ligi kuu ya soka Tanzania bara hatuna shida naye, alicheza dhidi ya Namungo akapata ushindi wa mabao 2-0, akacheza tena dhidi ya Mashujaa akapata ushindi wa mabao 3-2. Lakini michezo mitatu ligi ya mabingwa barani Afrika, wa kwanza alikula kipigo cha mabao 2, mchezo wa pili alikula tena kipigo cha mabao 2, mchezo wa tatu kama vile amejipata kiasi akalazimisha sare ugenini. Trend ya kocha huyu iko vipi?
Mimi nafikiri kwa mazingira ambayo aliikuta timu, anaingia katikati ya msimu, timu ikiwa ilikuwa na mwalimu mwingine ambaye ameitrain, na anaingia timu ikiwa kwenye pressure kwa sababu ilikuwa imetoka kwenye kufanya vizuri, alafu ipo kwenye wimbi la kutofanya vizuri.
Yes. Yeah. Okay.
Unaingia katikati, sio kitu kirahisi kwanza cha kuweza kutana up ile mentality, kutana up ile hali ya kutokujiamini, kutana up ule unyonge kuja katika njia. Kwa binafsi nafikiri ni mwalimu yoyote ambaye angeweza kupitia kile kitu, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho Yanga kuanzia wachezaji, ukija kwa upande wa viongozi, ukija kwa mashabiki, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajibu sahihi la kitu gani ambacho kinawafanya wapoteze.
Yeah.
Wao wakijiangalia kwa maana ya kikosi chao wanajiona kwamba wako timamu, wanajiona kwamba wana kikosi bora, wanajiona kwamba wanaweza kushinda, lakini bado matokeo hawapati. Wakiangalia wachezaji wao wanaona na ubora, lakini ubora ule ulikuwa hauonekani.
Yes.
Kwa hiyo haikuwa kitu rahisi. Kwa binafsi nafikiri ni mwanzo ambao binafsi nilikuwa nimeutarajia, lakini kikubwa ilikuwa ni kuweza kuona je, atakwenda na hiyo hali kwa muda gani? Hiyo ndio changamoto.
Yes.
Sio kukuta mwanzo mbaya, lakini huo mwanzo mbaya ambao unakuwa unaukuta utakuchukua kwa muda gani? Alikutana na mechi ambazo kimsingi ni mechi mbili au za makundi mawili tofauti. Kwa upande wa ligi, Yanga haihitaji kuwa na ubora wa 70% ili iweze kushinda mechi, ukitoa pengine Simba na Azam na siku za karibuni pengine labda kwa upande wa Singida Black Stars. Mechi nyingine Yanga hata kama akiwa na ubora tu wa 50% anaweza kupata matokeo.
Matokeo okay.
Ukiangalia kwa aina ya wachezaji ambao yuko nao, kikosi chake na hata ule ukubwa ambao wako nao. Lakini mechi ambazo zinakutaka walau ili upate matokeo uwe kwenye ubora wa 90% ni mechi za kimataifa. Hizo ni mechi ambazo inatakiwa walau uwe una ubora kwa maana ya fitness level, kwa maana ya utulivu wa kiakili, kwa maana mbinu, kwa maana ya utayari, basi walau uwe na 90% ndio itakufanya upate matokeo ya ushindi, whether ugenini au nyumbani, kitu ambacho Yanga kilikuwa kinakosekana.
Yes.
Ndio maana ukiangalia aliweza kupoteza michezo miwili consecutive, kwa maana ile mechi ya Al Hilal, lakini pia na mechi ya MC Alger na mechi ya Mazembe, ni kama kaanza kurudi.
Yes.
Kwa binafsi naona nikiangalia matokeo ya mechi hizi ya karibuni, kwa maana ya jana dhidi ya mechi yake ya mchezo dhidi ya Mashujaa, unaanza kuona graph kama inaanza kupanda.
Mashujaa okay. Kupanda.
Yanga hawakuwa na shida ya mfumo, Yanga hawakuwa na shida ya pattern. Shida ya Yanga ilikuwa ni timu inacheza katika low intensity, intensity ya chini sana. Wachezaji walikuwa wanakosa hamu ya kupambana, ulikuwa uone zile aggressive movement za wachezaji, ulikuwa uone utayari kutaka matokeo. Ndio jana kwa sehemu kubwa walijaribu, kwanza timu ilikuwa inatengeneza uwiano mzuri baina ya kushambulia na kushambuliwa, wametengeneza nafasi nyingi, lakini pia hata Dube yule ambaye alikuwa hajaanza vizuri jana ameweza kuona mwezi na kuanza kufunga magoli matatu katika mechi ya kwanza na kutengeneza historia ya kuwa hat-trick ya kwanza katika msimu huu.
Yes. Mwalimu Ramovic, vipi kiwango chake kwa ujumla, jinsi ambavyo amekabidhiwa Yanga na mpaka sasa, unahisi ni mwalimu sahihi ambaye anaweza kurudisha Yanga ile ambayo wana Yanga wanatamani kuiona na huenda akafikisha timu hii kwenye malengo ambayo wana Yanga wanayatarajia, kwa jinsi ambavyo umemtazama akiongoza Yanga kwenye hii michezo mitano, kwa sababu kila mchezo kuna utofauti, tunaona namna ambavyo anapanga kikosi, anafanya rotation na vitu kadha wa kadha.
Siku zote walimu wote wanakuwa wana mbinu bora, lakini kinachokuja kuwahukumu Ni namna gani ambavyo watakwenda kuziinsert hizo mbinu zao kwa upande wa wachezaji, lakini na aina ya wachezaji walionao.
Yes. Ndio.
Yaani ule uwezo wa kuweza kutambua kwamba hizi mbinu zangu kwa kundi nililonalo linaweza likafiti, na kama hazifiti nini nifanye ili niweze kukopa kile ambacho watu wanacho, kwa sababu tayari unakuta kuna resources ziko pale, kuna wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine haitakiwi sana uangalie wewe una nini peke yako, inatakiwa uangalie wale wana nini ambacho ukikichukua kinaweza kuja kuofa kwenye kile ambacho wewe unacho.
Hauna.
Yaani lazima, kwa sababu wao ndo wako vile. Let's say unakutana Kibwana ndo yuko vile, unakutana na Duke ndo yuko vile, unakutana labda mtu kama Dennis Nkane na wengine, wao ndo wako hivyo. Kwa kazi yako wewe ni kuwatengeneza waweze kuja kufiti kwenye mbinu zako ambazo zitakupatia matokeo chanya.
Yes.
Kwa hiyo nikimwangalia kwa aina ya mpira ambao nimeuona jana, ndo nimeanza kuona picha nini ambacho anakitarajia, nini ambacho anakihitaji.
Yes.
Kwa upande mmoja anakwenda kufanikiwa, lakini ana changamoto moja sio kubwa sana, namna ya kutengeneza uwiano wa timu baina ya kushambulia na kushambuliwa. Ukiangalia Yanga inakuwa very aggressive kwenye kushambulia, ina idadi nzuri ya wachezaji, wanalifikia lango kwa haraka, yani hawahitaji kupiga pasi 30 waweze kufika haraka, wanafika, lakini wanaponyang'anywa mpira timu inakuwa imetawanyika na kutengeneza open space nyingi, yani katikati, ambazo opponent anaweza akazitumia kwenye counter attack na kuweza kuadhibu. Mara nyingi wameanza kuruhusu mazingira ya one against one kwenye eneo la ulinzi, kitu ambacho hawakuwa nacho huko nyuma. Lakini najua ukiwa unatengeneza kitu hauwezi ukatengeneza vyote kwa wakati mmoja. Yaani wakati huo upatie kwenye kushambulia, uje tena kwenye kulinda.
Yes. Kwenye kuzuia, yes.
Hapana, nafikiri ni hatua za kawaida kwenye mchezo. Atakuwa ameliona, hata ukiangalia jana walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini pia walifanya makosa. Unaweza ukasema kwa sehemu kipa alikuwa haipo katika ubora mzuri, lakini swali lingine litakuja, wale watu walikuwa wanapiga katika maeneo gani? Maana walikuwa wanapiga, walipata space ya kupiga, na walinzi kazi yao moja nyingine ni kumzuia mshambuliaji asiweze kuliona lango, sawa, ili kuweza kutengeneza ule ukuta.
Lango.
Lakini ukiangalia jana mpaka wanapiga, maana yake walikuwa wanapata space ambazo zinawafanya waweze kujiandaa na kupiga. Kwa hiyo kuna hizo changamoto zipo, lakini mimi naamini kwa kile ambacho nimekiona, utayari wa wachezaji, hamu ya kushindana, nafikiri akifanikiwa naye katika hilo eneo watakuwa wana timu ambayo itakuwa inatengeneza uwiano mzuri. Nategemea kuiona Yanga ikipata matokeo ya kushinda magoli mengi kama ambavyo timu ya Gamondi ilikuwa inafanya.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans inaonwa na Dominic Salamba, mchambuzi wa mpira wa miguu. Lakini jana pia tulipata surprise kubwa mno kutoka kwake Prince Mpumelelo Dube, mabao matatu, ameanza ligi na kuandika historia kubwa kweli kweli ya mchezaji wa kwanza kupiga hat-trick msimu huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini ndio mchezaji wa kwanza pia kupata tuzo mbili kwenye mchezo mmoja, yani hat-trick pamoja na kuwa mchezaji bora wa huo mchezo. Kwa hiki ambacho amekifanya, na tuliona mwenyewe alizungumza sana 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 sana, na zile tuzo amezidedicate kwa mashabiki, wadau wa soka na wale wote ambao wanasema walikuwa wanamuombea kipindi ambacho yeye anapitia kwenye nyakati ngumu. Hii kama mchezaji na kwenda kuibua saikolojia gani na nini hasa ambacho huenda kinaweza kikawa chenye faida kubwa mno kwenye timu na mchezaji mwenyewe husika?
Nafikiri toka mwanzo ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa ninakataa kwamba Dube hana kitu kipya. Miongoni mwa washambuliaji wa level ya juu, mimi binafsi nimekuwa nikiamini kwa upeo wangu wa mpira ni Prince Dube. Ni mchezaji mkubwa sana, na nilishazungumza kwa nyuma kwamba kwa nini alikuwa ameflop.
Yes.
Kwanza kwa kutopata nafasi ya kufunga, alikuwa anakosa magoli, kwa hiyo unapoteza ile ya kujiamini.
Yeah.
Lakini kitu kingine, kukosa kuaminiwa. Nafasi ya ushambuliaji inataka sana kuaminiwa.
Yeah.
Yaani magoli yatakuja. Ukimwamini mshambuliaji magoli yatakuja. Atakosa leo, atakosa kesho, lakini mpe aamini kwamba yeye ndio mshambuliaji wa kutumainiwa. Kitu ambacho alikuwa amekikosa muda wa Gamondi, kwa maana timu ilikuwa inakosa mshambuliaji kiongozi.
Yes.
Atakapoamka hivyo, kwa hiyo washambuliaji wote wakajikuta wanakosa confidence, na kila ambaye anakuwa anaingia wakati wote anakuwa anaangalia nje, muda gani nitakwenda kuitwa.
Yeah.
Lakini kwa hiki ambacho amekianza kukifanya Kongo katika mechi zile TP Mazembe, anakuja anafanya jana magoli hat-trick, anafunga katika ligi katika mechi moja magoli matatu. Maana yake sasa tayari anaanza kuona kwamba mimi nina sehemu yangu kwenye kikosi. Kwa ile itakwenda kumuongezea confidence na tutakwenda kuona uwezo wake aseni ule unasema halisi ambao yuko nao.
Yeah.
Dube ni miongoni mwa wafungaji ambao wanaweza kukaa kwenye nafasi, anaweza kufunga kitokea chini, ni mtu ambaye anaweza kucheza akaingia kwenye game plan, kwenye mipango ya timu akawepo. Unaweza ukawatumia kina Azizi, kina Pacome, na yeye akawa ni sehemu ya mpango akaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni miongoni mwa washambuliaji ambao tunasema ni full package, kwa maana kwamba anaweza kuchezea mpira, anaweza kushuka chini kama kiungo akaenda juu, anaweza kutokea pembeni, ana kasi, anapiga. Kwa nafikiri alikuwa anakosa tu hiki ambacho ameanza kukipata kwa mwalimu Ramovic.
Ndio.
Yeah.
Mwisho wa siku tunaweza tukamuingiza kwenye kile kinyang'anyiro cha ufungaji bora ama bado?
Of course inawezekana, sababu mpaka ukiangalia anaongoza na magoli mangapi?
7 3 1.
Ya magoli mangapi? Amefunga katika mechi ngapi? Sasa inawezekana kama katika mechi moja anaweza kuscore magoli matatu na ajue yupo kwenye timu kama Yanga.
Yeah.
Timu ya Yanga, Simba, sawa, ni timu ambazo zinakuguarantee mchezaji kufunga kwenye kila mechi kama utakuwa, sababu kwenye kila mechi una guarantee ya kutengenezwa nafasi 2 mpaka 3 kwenye kila mchezo hasa wa ligi. Kwa sababu zinapokuwa zinaingia kiwanjani wao wanaingia kama ndio first team. Kwa timu nyingine zinakwenda kwenda kuwazuia. Lakini mshambuliaji wa timu nyingine maana yake kuna wakati anakosa hizo nafasi au hizo space. Kwa hiyo ana uhakika kama akiwa na utulivu, ana uwezekano katika kwenye kila mchezo, michezo mitano consecutive akafunga magoli mawili, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ukiangalia magoli matatu na watu ambao anaweza kawa ana upinzani nao, utawazungumzia ni wa Simba ambao utamzungumzia Jean Charles Ahoua pamoja na Ateba ndio na magoli matano.
Yeah. Nateba.
Kwa hiyo tofauti magoli mawili ni kitu kidogo sana. Unakumbuka hata mwenyewe ambacho kilitokea kwa Saido kwa na Mayele, tofauti goli karibia 7, watu wakaja wakazikuta.
Yes.
Kwa nafikiri akiendelea na hii consistency kama ameianza, yani at least akawa ana offer kila goli moja kwenye kila mchezo, uwezekano upo kuweza kuchukua kiatu cha dhahabu.
Ndio, bana, mambo ni mazito kwelikweli na uwezekano ni mkubwa wa Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme kuchukua kiatu cha ufungaji bora ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu. Simkatie mtu tamaa, kwa maana binadamu bwana si mnyama, wakati wowote ule anaweza kufanya jambo ambalo litakushangaza. Ndivyo ambavyo Prince Mpumelelo Dube amefanya kwa uwezo mkubwa kwelikweli. Mechi yao dhidi ya Mashujaa ameingia kambani mara tatu na kufanya mchezo huo kuandika rekodi mbalimbali. Yanga kupata hat-trick ya kwanza, Dube pia kufunga hat-trick ya kwanza akiwa na Yanga, Dube pia kufunga bao la kwanza akiwa na klabu ya Yanga, Dube kuwa mchezaji bora, Dube pia kufungua mashindano haya kwa hat-trick ya kwanza. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini wakati unaendelea kutusikiliza vizuri, msimu wa sikukuu umefika, cha kufanya ni kitu kimoja tu, ya kwamba ili utafute pesa ambazo zinaweza zikafanya usilalamike siku ya sikukuu, chagua Jamvika na Dominic Salamba, yani Jamvika na Salamba. Ukiingia huko kuna odds za kutosha, unaweza ukabashiri na wao kupitia odds ambazo wanaziandaa kwa gharama nafuu mno. Utaratibu uko wazi, tembelea kwenye peji zao, ile ya Instagram ya Dominic Salamba, lakini pia unaweza ukaingia kwenye YouTube channel ya Dominic Salamba pia, ili uweze pia kupata mambo vizuri mengi mno. Huko Salamba TV utapata pia ufafanuzi mzuri. Ukiona mambo yaendi vizuri na unashindwa kuwapata kwa haraka, unaweza pia kwa drop comment yao kwenye mitandao yao ya kijamii pale chini. Unaandika comment alafu atakujibu vizuri kuhakikisha kwamba sikukuu hizi auishi kinyonge. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini pia nikusii ama kukusisitiza, salia na Mwenyezi Mungu kama Dube utatimiza ndoto. Kwa heri.